Number 2. Exodus chapter number 2. Mtu ambaye afahamu anisomee. Anzia verse 1. Exodus, Kutoka. Mlango wa pili anzia number 1. Hakuna mtu ako na Kiswahili.
Kutoka 2 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa mwanamke Mlawi, naye mwanamke huyo akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume. Alipoona mtoto huyo ni mzuri, akamficha kwa miezi 3. Lakini alipoona hawezi kumficha zaidi, akamtengenezea kisafina cha mafunjo, akakipaka lami. Kisha akamweka huyo mtoto ndani yake, akakificha katikati ya matete kando ya ukingo wa mto Naili. Dada ya huyo mtoto akasimama mbali ili kuona kitakachompata mtoto. Ndipo binti Farao akateremka mtoni Naili, nao wahudumu wake wakawa wanatembea ukingoni mwa mto. Mfalme akaona kisafina katikati ya majani, akamtuma mmoja wa watumwa wake wa kike kukichukua. Alifungua kisafina akaona mtoto ndani yake. Mtoto alikuwa akilia. Akamhurumia, akasema, "Huyu ni mmoja wa watoto wa Kiebrania." Ndipo dada wa huyo mtoto akamuuliza binti Farao, "Je, niende nikakutafutie mmoja wa wanawake wa Kiebrania akulelee huyo mtoto?" Binti Farao akamjibu, "Ndiyo, nenda." Yule msichana akaenda akamleta mama wa mtoto. Binti Farao akamwambia, "Mchukue huyu mtoto unisaidie kumlea, nami nitakulipa." Basi yule mwanamke akamchukua mtoto na kumlea. Mtoto alipokua, akampeleka kwa binti Farao.
Wachia hapo. Bwana asifiwe. Tamani nitumie dakika kama 10 tu nikupatie kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu leo. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi alioa mke, na huyo mke akapata ujauzito, akazaa mtoto wa kiume. Na wakati alizaa huyo mtoto, amri ilikuwa imetolewa na mfalme ya kwamba nyumba ya Waebrania hawafai kuzaa watoto wa kiume. Kwa hiyo yeyote ambaye atapatikana amezaa mtoto wa kiume, huyo mtoto auliwe. Sasa hiyo sheria ikawa inafanya kazi katika siku hizo. Na sasa nyumba ya Lawi ni nyumba ya Waebrania. Sasa huyu mama, Biblia inasema wakati alijifungua yule mtoto akampenda, kwa sababu ule mtoto alikuwa mzuri sana. Yule mtoto alikuwa anapendeza, na huyu mtoto anaitwa Musa. Sasa ndani ya moyo wake kukaja kitu ambacho atafanya. Biblia inasema kwamba akamficha mtoto, lakini kwa sababu mtoto ni kitu ambacho kinakuwa. Sasa the more unaficha, the more anakuwa mkubwa. The more unaficha, the more anaendelea kuwa mkubwa. Sasa inasema maandiko, wakati ilifika miezi 3 akaona huyu hawezi kufichika tena. Inawezekana akaniletea shida.
Sasa akatengeneza kikapu akaweka lami ndani na akaamua kupeleka mtoni. Nimekuja nikuongeleshe tu kwa dakika kidogo. Nataka unisikie vizuri sana. Shetani kitu ambacho anatafuta kwa maisha ya mtu ni kesho yake. Shetani hana haja na leo yako. Sasa akitaka kumaliza mama kama huyu, ataingia kwa watoto na haribu watoto wote, hata yeye hana shughuli na yeye. Sasa akiharibu watoto wako wote, wewe uko wapi? Hata kama una nini, uko wapi? Na ndio maana muombee vijana na muombee watoto. Niliona asubuhi nikawa niongee nikasahau. Sasa vijana hapa kanisani waombangi, wanaona kuomba ni ya watu wakubwa. Emmanuel, mkikuja hapa wakati watu wanaomba, ombeni. Usione sasa ati nitaomba nikiwa mkubwa. Hiyo ukubwa. Wakati unataka kuomba, kumbe alimalizana na wewe kitambo. Unaamuka wakati mvua ilimaliza kunyesha, ndio unataka kuweka vyombo uteke mvua. Sasa huyu alianza kutafutwa kakiwa hata bado hajazaliwa, amri imetoka. Akizaliwa ni mwanaume akufe. Ile vision uko nayo, ile kesho yako. Shetani anaua ile biashara uko nayo kesho kabla hata hujaianza. Lakini ninapenda huyu mama. Huyu mama alisema hata kama oda imetoka, hata kama sheria imesainiwa, hata kama itabidi ni kuriski, mimi siwezi ua kile ambacho Mungu amenipatia kwa sababu ya kupendeza mfalme. Siwezi kuua kile ambacho Mungu amenipatia kwa sababu ati ninafuata sheria. Mimi nitaamua nitariski, hata kama itahatarisha maisha yangu, hata kama nini kitatokea. Huyu mtoto siwezi nikaua, huyu mtoto siwezi nikapeana. Ninaombea mtu aliye ndani ya nyumba hii, si Mungu akupatie spirit ya kushikilia kile ambacho Mungu amekupatia, ile vision ambayo Mungu amekupatia, ile baraka Mungu amekupatia. Inawezekana ni kadogo tu, inawezekana hata ni kitu ambayo pengine si ya kupendeza sana kwa sasa, lakini shikilia tu hiyo kitu, usiruhusu vision yako ikufe. Alipenda mtoto na akasema mimi nitaficha huyu, sitamwachilia achukuliwe. Protect kile Mungu amekupatia. Wale mko kwa ndoa, protect ndoa yako. Bwana asifiwe. Kuna wale wanasemanga hata naweza kuwa single mother. Wewe unafikiria single mother anafurahianga mali yako? Eh? Unafikiria ni kitu ya raha? Ungeonja hiyo kiatu mwaka moja tu, ungeona. Linda na utetee kile Mungu amekupatia, kwa sababu shetani ametoka. The devil is out. Mnaona vitu zinafanyika, anatafuta ile vision ambayo uko nayo. Protect. Maandiko ikasema linda moyo wako kuliko vitu vyote vyenye unalinda. The devil akikuja anataka soul yako, na kuna watu wanauzanga soul zao. Sasa Biblia inasema hivi, akachukua yule mtoto hata kama anapeleka mtoni, akasema ya kwamba sitarusha kwa maji, akaweka kwa kikapu na akaweka lami ndani ya ile kikapu, yani maji isiingie ndani yake. Akabeba akapeleka mtoni. Na wakati alikuwa anapeleka mtoni, kuna kamsichana nako ameweka mahali kamejificha, kanaangalia. Sasa wakati aliweka kwa maji, wakaenda wakajificha pale, wanaangalia ni nani atachukua. Yaani mwenye atachukua hiyo kitu niwe ninamjua ni nani. Huyu mama alikuwa mjanja sana, na sijui kama Waebrania wote wangefanya hivyo, lakini nilikuwa najifunza. Tulikuwa tunaongea hapa, nilikuwa nafanya deliverance hapa on Friday kwa kesha. Sasa pepo akawa anasema ya kwamba Hata shetani hatakangi kila mtu. Kwa anasema, kwani wewe unafikiria tunatakanga kila mtu? Kuna wale hata wakikuja tunawafukuza. Wanataka mtu ako na kitu. Eh? Shetani unafikiria tu, wewe unafikiria nyinyi wote mkitaka kujoin Illuminati mtakubaliwa? Unafikiria nyinyi wote mtachukuliwa? Never. Ukienda kule mpaka ufanyiwe scanning kwanza, waone wewe uko na nyota. Unafikiria shetani anataka mtu hana nyota? Utafukuzwa mbio. Hata ukiwaambia nichukueni sadaka, wanasema hiyo yako hatutaki. Hiyo yako hatutaki. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria damu yote shetani anataka yoyote? Hey. Wanataka kitu itaongeza value kwa kingdom yao. Kwa hiyo wanaangalia ni mtu ambaye ako na kesho kubwa. Sasa wewe ndio wanatakanga na unapigwa vita sana. Niliambia watu hapa, ukiona vita yako ni kubwa, jua nyota ile umebeba ni kubwa. Wengine mnaachanga Mungu kwa sababu hii, kwa nini nipitie hii yote? Sasa jua shida si wewe. Shetani hana shida na mtu personal. The devil doesn't take anything personal. No. The devil is interested with what is in you. That is what the devil wants. Sasa huyu mama akaficha. Na pale napo Mungu ameandaa mtoto wa Farao anakuja kuoga hapa. Na wakaona kitu pale. Wafanyikazi wake akamwambia, tunaona kitu hapa na ni mtoto. Sasa akachukua huyo. Wakati alibeba huyo mtoto, akawa anatafuta mama mwenye atalinda, anatafuta maid mwenye atalea huyo mtoto. Sasa huyo msichana akamwambia, si niende nikutafutie maid wa kulea. Na akaenda akaita mama yake mtoto, ndiye akakuja kulea mtoto. Yaani imagine umeajiriwa kulea mtoto wako na unalipwa. Amen. That is what we call favor. Hiyo ni kitu tunaita favor, kibali. Wakati kibali cha Mungu kiko katika maisha yako, hata mahali kimeumana, hata mahali vitu ni mbaya, hata mahali vitu zinakula watu, Mungu ako na njia ya kukutetea, Mungu ako na njia ya kukuhifadhi, na katikati ya vile vitu vibaya, Mungu akakutolea kitu kizuri na akakupatia. Amen. Wakati watu wanakufa na njaa, Mungu hataruhusu ukufe na njaa. When the favor of God is upon your life, njaa itaua watu, lakini wakati inafika kwako inapata kuna unga. Wakati inafika kwako inapata mtu amekuletea sukari. Wakati inafika kwako inapata mtu amekupatia 500. Njaa haiwezi ingia kwako. Wakati watu wanalia njaa, Mungu ako na njia ya kuzuia njaa isiingie kwa nyumba yako kwa sababu ya kitu kinaitwa kibali. Amen. Ninakuombea kibali ambacho kilikuwa juu ya huyu mama na kiwe juu ya mtu aliye ndani ya nyumba hii, na upendelewe mahali hata ambapo watu hawapendelewi, na ukubalike hata mahali watu hawakubalikani. Huyu mama amezaa mtoto, na kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ya huyu mama kilisababisha kwamba ile kibali ije juu yake. Hatua ile ambayo alichukua ya kwanza, alivalue yule mtoto, alimficha yule mtoto, alikuwa na tamanio ndani yake ya kwamba I must keep this baby. Akafeel ndani yake there is something special about this baby. Sasa mama ana enjoy, anasema unajua sasa kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto na akauliwa na nilika kama ya huyu tu, sasa hata naweza kumnyonyesha. Naweza kumnyonyesha. Mama anaweza nyonyeshea mwingine mtoto, si ndio? Panuniza miaba mbaya. Eh? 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 Kama haka na kale kengine kako. Kama haka na kengine, nani mwingine ako na mtoto?
Aka na kengine sasa mununa sinisie eh? Kuna mama kule kwetu ambaye msichana wake aliolewa na akawacha nyumbani kamtoto ka miezi kama 4, akamwachia na akahepa, akatoroka na mwanaume. Sasa huyu mama yake naye kumbe alikuwa na mtoto naye, mtoto kama wa miezi 8 na ameachiwa wa 4. Sasa mama akaona nitafanyaje? Mama akaamua kunyonyeshea tu mtoto wake sasa. Yaani unisi atomogana. Sasa na wakanyonya tu. Sasa mtoto alinyonya nyanya yake. Lakini mkubwa ako na ndevu anafanya kazi. Alinyonya nyanya yake. Anuna kwenye na kidogo mana malinda kuko nyanya. It is possible. Hapo ndio nilionea kumbe wamama wanaweza kusaidiana hii maneno. Huyu mama akawa ananyonyesha mtoto, anamlea mtoto wake, wakati anapata mshahara, amepata promotion, anaishi kwa nyumba ya mfalme kwa sababu ya kulea mtoto wake. Ninakutangazia mtu wa Mungu, ile hatua utakayochukua kwa ajili ya kulinda vision ile Mungu amekupatia, kwa ajili ya kulinda ule wokovu Mungu amekupatia, kulinda ule utakatifu Mungu amekupatia. Kuna kitu special ndani yako ambayo Mungu amekupatia, na hicho kitu ndio shetani anakitafuta. Ukitunza hicho kitu vizuri, hicho ndicho kitu kitakupatia kibali mbele za Mungu. Hicho ndicho kitu kitakufanya kukaa mbele ya wafalme na kukula pamoja na wafalme. Kama kingekuwa cha dhamana, shetani angekuwa anakitafuta. Kama si huyo mtoto, huyu mama angekanyaga State House. Kama si huyu mtoto, huyu mama angekula mshahara. Kama si huyu mtoto, huyu mama angekula na mfalme. Lakini kwa sababu ya ile nyota, may the protection that was upon this baby be upon you in the name of Jesus. Na Mungu akulinde unakotoka, na Mungu akulinde unapoingia, na Mungu akulinde ukiwa barabarani, na Mungu akulinde ukiwa sokoni, na Mungu akulinde ukiwa nyumbani. Kila mahali unakokwenda, inaachilia neema ya ulinzi juu ya maisha yako. Mishale wanayoachilia ziwe mishale za uchawi, ziwe mishale za uganga, ziwe mishale za laana, ziwe mishale za mizimu na mapepo, ninatangaza kwa jina la Yesu, hazitakupata. Na Mungu aliyemhifadhi akamlinda mtoto huyu Musa, akakuhifadhi pamoja na nyumba yako. Ninajua mishale ni nyingi, ninajua shetani ameinuka, ninajua mapepo ni mengi, ninajua hata kwenu kuna madhabahu ambayo haitaki kuona ukienda, ninajua kwenu kuna mizimu, ninajua kuna watu wamekuinukia ambao wanakutafuta, mtu wa Mungu, wanakupiga vita kona zote, lakini nimekuja kutangaza ya kwamba Musa walimtafuta kumuua, walitaka kumwangamiza akiwa angali mdogo, lakini kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu ilikuwa juu ya huyu mtoto, ikampitisha katika zile mitego, ikampitisha katika zile hatua, ikampitisha katika zile madhabahu za laana, na ikamhifadhi, ikambeba. Musa akakuwa, watu wakijua ni mtoto wa kinga, wakati si mtoto wa kinga, kwa sababu ya kitu kinaitwa neema. May you receive this grace of God. Ikupatie kibali mahali unakotembea, mahali unakokwenda, chochote unachokifanya. May this favor rest upon your life. Favor ikiwa juu yako. Kuna wakati siku moja nikaenda, mnajua hizi wanaitanga baraza, eh? Baraza mahali wazee wanaongea mambo ya area, si ndio? Gange baraza. Sasa kukawa na baraza, sijazoea kwenda kwa hizo, lakini siku hiyo kwa sababu ya kitu.